I will be teaching on a message entitled Taking Charge. Yani taking charge in simplicity namaanisha stop allowing your life to be controlled by another third hand. The third hand has to leave. Maisha yako yasikontroliwe na some situations. Don't allow alcoholism to take over your life. Don't allow backsliding to take over your life. Take charge. Refuse to allow sadness to kill you. Do you know sadness can kill you? Ama hamjui hivyo? Kwani watu wale wanaingianga into heavy depression inaanzanga na nini? Sadness and sorrow. Ya watu wale wanajiua inaanzanga na nini? Sadness and sorrow. You need to take charge of your life. You need to refuse to allow your life to go in a direction that is not proper. You need to overcome the helplessness. I'm helpless. I can't stop this. I'm helpless. I can't achieve anything in life. Naona maisha yangu hakuna kitu nitafaidika. Mi nitaishia vibaya. No, that shall not be your story. Si ukubaliane na mimi useme amen. That shall not be your story. You are not created by God to fail. And it is not too late. Usidanganywe na mtu it is too late. You can still arise. Si Bible inasema when a tree is cut, it can sprout again. Sasa wacha hii mastori za watu wengi kukuambia, oh, kama umefail kwa hii wewe sasa jihesabu utakuwa failure. Wewe fuata Bible, wacha misamiati ya watu. Wacha statement za watu. Follow the word. Ati oh, ukiwa mwanamke ni ngumu sana kufanikiwa Afrika. Hiyo ni maneno ya watu. Anointing haijui ni wapi unaishi. Ukiwa mwanamke hapa, anointing itakusaidia Africa and you become a great woman. We see women in the Bible who made it. Kina Deborah, kina Lydia, kina Miriam. We had powerful women in the Bible. So wacha kufuatafuata motivational speaker fulani ambaye hata hujui alitoka wapi, ndiye anakuadvise kwa TikTok. Unamsikiliza anakuambia unajua, sijui kama umeanza, nilisikia mmoja akisema sijui kama umeanza hii biashara utaishia ukiwa umefilisika. Sijui kama unauzanga hii utaishia ukiwa umefilisika. Sijui kama unauzanga hii. Huyo ni yeye. What does the Bible say concerning our situations? So base your life on the word. Mimi nawaomba usisikilize vile watu wanasema, sikiliza neno linasema nini. Neno linasema nini? What does the word of God say? Kwa hivyo mimi sifai kufuata kanisa siku hizi Quran ni ngumu. Neno linasema nini? I will build my church and the gates of hell shall not prevail against it. So it is not difficult to run a church, because the Bible says even if the gates of hell are opened, they will not be able to overcome the church. Mimi nawaombea you will make it in Jesus' name. I say you will overcome that situation. You will overcome hiyo hali ambayo ni ngumu. No matter how difficult the situation is, you are going to come out of it. Take charge of your life. It is not in vain to serve God. Hallelujah. I say again, it is not in vain to serve God. If you are serving God, things will be better every day. Things are going to work out for you. Praise the Lord. Acts chapter 16, verses 16. We shall continue like that. Tunaona Paul kuna mambo aliruhusu. Na aliporuhusu hayo mambo, badala ya take charge, yakamtesa. Kuna mambo aliruhusu akanyamazia. Kuna mambo utanyamazia ikutese. Na hapa tunaona, tutaanzia hapo. Bible inasema, now it happened when we went to prayer, a certain slave girl possessed with a spirit of divination met us, who brought her masters much profit by fortune telling. Kwa hivyo hapa wakakutana na msichana ako na pepo, wakienda maombi, kama vile sasa ulikuwa unakuja hapa maombi ukutane na msichana pale barabarani. Verse 17 nasema, this girl followed Paul and us and cried out saying, these men are the servants of the Most High God who proclaim to us the way of salvation. Verse 18, and she did this for many days. But Paul, greatly annoyed, turned and said to the spirit, I command you in the name of Jesus Christ, come out of her. And he came out that very hour. So the Bible says this she did for many days. So Paul aliponyamazia huyu msichana aliendelea kuwasumbua. Aliendelea kuwasumbua. Kwa hivyo kuna vitu ukinyamazia zitaendelea kukusumbua.
Na Yesu hatakuja kukusaidia, maana ashakupa mamlaka. Amen. So maana hapa tunategemea pengine malaika atumwe aambie huyo msichana wacha kusumbua Paul, ama Yesu mwenyewe aje amwambie huyo msichana wacha kusumbua Paul. But heaven was waiting for Paul to take an action because already you have been given authority. Kwa hivyo hali zingine wacha kusema ninamsubiri Mungu, hata kuja, maana ashakupa mamlaka ya kubadilisha hali. Hebu geukia mtu mwambie wacha kumsubiri Mungu, fanyisha imani kazi. Do you know kuna watu wanajipeanga nguvu na hiyo statement. Mbona hii hali iko hivi? Namsubiri nani? Mungu. Mbona haujaolewa? Namsubiri. Mimi ni kusema my man, fire. Wherever you are, locate me now. Kwa nini hujaoa? Namsubiri. Kwa nini hujajenga? Namsubiri. But God has already done it for you. That is why Jesus said it is finished. Na hii message nitaisukuma kwako mpaka uikubali. Ya kwamba there are things that God has already done. There are things that God has already done. It is your work to take authority and receive what is yours. Lakini kujificha kwa hiyo namsubiri, I'm waiting on, yet God says I have done it for you. Take authority. Sasa imagine hapa Paul angesema namsubiri nani? Mungu. Mbona Paul unasumbuliwa hivi? Namsubiri nani? Mungu. Mbona hii pepo inakusumbua hivi? Namsubiri. Did God come? God was in him. So he was supposed to take authority. We, nauliza Yesu ako wapi? Where is the Holy Spirit? He dwells where? In us. See, Bible inasema we are the temples of the Holy Spirit. So we possess authority. We carry authority. Why are you waiting? Take authority and declare in the name of Jesus, this situation is changing. In the name of Jesus, this situation is changing. I refuse to allow torment. I refuse to be tormented. I refuse to continue allowing this kind of frustration. I take authority every morning. I speak to this situation. Ninaiongelesha kila asubuhi. You devil, get your hands off my life. You frustration, leave my life. You torment, leave my life. Every oppression in my life is being lifted right now. You sorrow, leave my spirit in the name of Jesus. You kind of sadness, leave my life. You poverty, you will not stay and live in my life anymore. I command you, get out in the name of Jesus. Every kind of delay, leave my life in the name of Jesus. I take authority and I speak to you situation. Na ndio unaona Yesu alikuwa anakuwa frustrated na wanafunzi. If you read the Bible, saa amelala, storm inakuja, inatingisha ile boat, alafu wanamuamsha. Don't you care we are perishing? Anawauliza, until when shall I stay with you to have faith? Ni mpaka lini? Because you are supposed to take authority. Ndio nimelala ili nione kama mutaweza kusimamisha hiyo hali. Afadhali mujaribu, muniite mkiwa mmejaribu. Praise the Lord. Hebu inua mkono sema, in the name of Jesus, I refuse to accommodate frustration in my life. Sema, in the name of Jesus, I refuse to accommodate pain in my life. Sema, I refuse to accommodate struggle in my life. In the mighty name of Jesus. Sema, this has to change. Jiamini, uanze kubadilisha mambo kwa imani. Tembea na imani. Anza kuongelesha milima. Unaambia mlima, wewe mlima ni nani usimame mbele zangu na kukemea uondoke. Anza kuongelesha hiyo hali. Anza kufukuza hizo mapepo zinakufrustrate. Anza kuziambia, you tormenting demons, get out of my way in the name of Jesus. Give the king way. All ye gates open in the name of Jesus. Look at the book of 2 Timothy 4:14. Tunaona mtu mwingine Paul aliruhusu kwa maisha yake. So number one, tunaona Paul anaruhusu msichana ako na pepo amsumbue. But Paul alifika mahali akasema, you demon, leave me now. 2 Timothy chapter 4 verses 14. Bible inasema, Alexander the coppersmith did me much harm. May the Lord repay him according to his works. He did me much. Sikiliza, kuna watu ukinyamazia they will harm your life.
They will put pain in your life. They will cause anguish. They will harm you. Wacha kunyamazia wanadamu ati ni kuwavumilia wengine. They will harm. They will cause harm in your life. Paka Paul anaandika, Alexander the coppersmith caused me a lot of harm, damaged my life, damaged my ministry. Alafu anasema, may the Lord repay him according to his works. So Paul tunamuangalia katika mara zake za kwanza za huduma, alikuwa ananyamazia hali. Hiyo hali inamsumbua, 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 but later tunamuona anachukua mamlaka. Kwa hivyo kuna watu hapa mumeruhusu vitu fulani viendelee mpaka maisha yako inakuwa na damage. Maisha yako inakuwa na imeharibiwa. Inaharibiwa. Maisha yako inaingia uchungu mwingi. Maana unaruhusu mtu afanye hiyo kazi. Kama mimi nikiwa pastor mpya nilikuwa naruhusu tu mambo. Unaona mtu anaharibu kanisa, unamwacha tu anaharibu, anaharibu, anakopa mtu watu wawili, watano, 10. Unasikia sasa amechukua pesa za watu mingi na umemnyamazia tu. Watu wanakuja wanakuambia pastor, nani amechukua pesa yangu, nani amechukua pesa, na ni kiongozi pengine amenyang'anya washirika pesa. But as I grow older, I don't keep quiet. Unikisikia kitu kama hiyo, kuja hapa. Kwa nini unaingia kanisani unaharibu? Maana what you do ukiwa pastor unyamazie watu kama hao, wanakufukuzianga watu wako na pesa kwa kanisa. Ukiwanyamazia, watafukuza kila mtu wako na pesa kwa kanisa. Maana watakuwa na hiyo tajiri akija anasumbuliwa, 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 anasumbuliwa. Finally anaona pesa zake kwa hii kanisa zimepotea, 200,000 zimepotea. Sasa unaona amekasirika, anahama, anaenda Catholic. Anaenda kwa Father. Katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Unamuona hata hajui. Kuna fanyangwa sijui yeye anaanza na huku akipanda juu. Katoroka kanisa kwa kukopwa. Lazima mhubiri ujue kuna watu wanaweza kuja kanisani wakiwa umbwa mwitu. Wataharibu church. They will destroy the church. Na wewe ni kuvumilia tu. Unajua pia huyu ni mtu wa Mungu. Hapana, rebuke sin, save the man. Na watu hawa sana sana ukiwa rebuke, they leave the church because they don't want to change. They don't want to do what? To change. So unapata they move from church to church. Hey, kama kuna mmoja mimi niliachilia, alichukua pesa ya watu. Hii alichukua pesa ya watu. Iliniuma. Na anatumia nguvu kwa sababu tuko karibu na yeye. Anasema hata bishop amenituma unisaidie. Siku hizo siku wa bishop, reverend amenituma unisaidie. Hey, ukisikia ni mimi nimetumana. Ulikuwa tunataka pesa ngapi? 10,000. Nitarudisha kesho. Haya. Shika. Alafu ama unaweka kijana jogoo, ka kijana kajogoo kako hapa kwa kwaya. Kazi yako ka kijana ni kulala na msichana yote mrembo kwa kanisa. Unakaona kame kako pale, unaona kamesalimia yule, unaona kame aya ya ya, kabla ujue ham kuko na tutoto tumezaliwa huko, tutoto. Sasa itabidi tu dedicate tutoto. Wewe ni kunyamazia tu. Alexander did much me harm. Sasa sikubalingi kajogoo kakiinuka hivi na kagonga na nyundo. Ndio mnaona hapa hakuna tujogoo, tulikwisha. Na kakijaribu kuja kanajua hapa ni moto, akawezi jaribu. Maana kajogoo, tujogoo tunakuwa na pepo. Kako na roho fulani ya ujogoo, kako ni kapepo, kakiangalia mwanamke hivi, mwanamke anakuwa nini? Inaitwa nini? Ya hiyo unakuwa, mpaka unaambia bishop, mi hata sijui nini. Unajua mi ni mama mzima, sijui kuliendaje. Mimi ni mama, mimi wa heshima zangu. Hako kakijana sijui kalinifanya nini. Sasa mimi sitakasubiri. Mkiona kakijana kameapia pia hivi kamedisappear, nikajogoo, msiniulize maswali. Lazima Alexander the Coppersmith tumchukulie hatua. Ataham the church. Simseme amen. Ni kama kuruhusu mfanyikazi wako akuibe. Anaiba, oh, sitaki kumchukulia hatua. Unajua anaweza niharibia wafanyikazi wengine aende na wao. Anaiba, anaiba, unanyamaza. They will harm you. You need to take authority. Hey, praise the Lord.
Unajua kuna watu hawajui kufuta watu. Hauna ile ukakamavu ya kufuta. A good leader is not just a soft one, is one who can put. Kuna kitu moja nilifundishwa na Archbishop Harrison. Become a lamb and a lion at the same time. Yesu alikuwa ni the Lamb of God but also the Lion of the tribe of Judah. Kwa hivyo kuna mahali anatoa face ya mwanakondoo na kuna mahali anatoa face ya nini? That is how every leader should be. Have the face of the lamb, soft, loving, but also have the face of what? A lion. The lion says, rolls and says, this is wrong. Huwezi iba hapa, nitakupeleka polisi. Amen. Unaweka mmoja polisi, hao wengine wanajifundisha na huyo. Ati unajua sasa mimi siwezangi kupeleka watu polisi, nilipewa moyo wa kusameheana. Hapana, wengine wakunywe uji huko. Akipiga vikombe mbili, hawa wengine wote wanalani, kumbe kuna jela. Na unampeleka Friday ili akae Friday, akae Saturday, akae Sunday, aachiliwe Monday. Na unahakikisha wale wengine wamesikia. Unashikanga mfanyikazi mmoja unamwambia, unajua mwenzako yule Njoroge alikuwa naibaiba, sasa hii ako pale anakunywa uji, hebu shika hii 200 uende umwangalie. Sasa huyo ndiye ataletea wengine ripoti. Anakuja na ripoti. Hey, Njoroge ako pale. Akwambia amefinywa, hana mpaka viatu. Ako huko ndani. Hao wengine wakisikia hivyo, kampuni inarudi laini. Mumenyamaza watu ya Mungu. Mkiachia Alexander the Coppersmith, they will damage you. Hebu inua mkono sema, in the name of Jesus, I deny access Alexander the Coppersmith. They will not harm me in Jesus' name. Sema tena, they will not harm me in Jesus' name. Sema mara ya mwisho, they will not harm me in Jesus' name. Yeah. Na ndio unaonanga watu wale wanaenda US, kuna wanafungwa rahisi huko, maana wamezoea ku get away with things here in Africa. Yeah, niliona jamaa mmoja wa kutoka sijui Ghana wapi ameenda UK, anataka kuchukua kasichana kadogo ka 12 years afanye ngono na huyo mtoto. Yeah, unafungwa miaka 17. Huku ndio kuna hiyo ati tukae chama, sijui chama, wazee wakae pale wahenga. Unaona wazee wahenga? Wazee wahenga wa negotiate mambo ya mtoto wa miaka 12. So mwanaume anajua anaweza torokea kila kitu. Anaweza najisi mtoto na atorokee, maana wahenga wataketi na wahonge. Sasa anapata green card. Anaenda wapi? US. Anafikiri huko kuna wahenga. Huko hakuna wahenga. Unakaribia msichana mdogo hivi 30 years, alafu inawekwa kwa rekodi yako mpaka kwa license. Siku ile utatoka jela after 30 years huwezi pata kazi. Ukienda mahali wakiweka wanaangalianga tu, kuna system wanaangalianga ID yako inatokea pedophile, sijui pedophile. Huyu hawezi kufanya kazi hiyo. Unakataliwa kila mahali. Unakuwa homeless. Huku ndio tumeruhusu mambo mingi ifanyike. Watu wanaiba pesa. Umeona Vietnam hawachezi? Hawachezi. Huku unabeba beba bangi hapa nini, unabeba cocaine nini, unawekwa pale ndani wiki moja unatoka. Vietnam ni wiki moja pigwa fine na kinyongo hapo hapo. So mizi, kuna mtu aliniambia tuombee huyo ako Vietnam. Tumulilie mbele za Bwana. Mimi sitalia. No, mimi siri walizoea huku. Sasa ukienda nchi za nje, wale watu wanafuatilia sheria. They don't joke with law. Unajua Kenya kuna sheria ya kunyonga mtu lakini haitumikangi. Iko. Si unasikianga umesentenziwa kinyongo, lakini kuna mtu ananyongangwa. By the way, watu wanasentenziwa, hawa wanaelewa, wale maloya hapo wanaelewa. Hey, you have been sentenced to death. Alafu unazeekea huko, unakuwa wewe ndio muhenga wa jela. Ukifika miaka 28 wanakuachilia. Vietnam ubebe vitu, hata nchi zingine unapitia kama Russia wapi, China, ubebe hizo mihadarati, they will kill you, they will take you. Wakishika uko nayo, unaenda kuharibu watoto wa watu, wanakupitishia kinyongo na unanyongwa. Na sina ubaya na ati niombee huyo, lakini ni huyo msichana mnafaa aelewe hauko sio Kenya. Mahali unaweza gonga mtu na gari na utoroke.
Unapiga mtu makofi mpaka anaenda huku makai imejaa moto na haulizwi. Kuna jamaa alikuja hapa nimuombee. Akaniambia hebu niombee haraka haraka, nimetoka kupiga mtu. Miaka kama 6 imepita. Nikamuuliza umepiga mtu? Ameniambia nimemtoa meno yote. Huyo hana meno. Damu imejaa kila mahali. Akaniambia hebu wekelea mikono hii yangu mikono hebu, na nikaekelea. Sasa unafanyaje? Unatakaje? Hebu isafishe. Haya, nikasema haya mikono nimeisafisha katika jina la Yesu. Nikamwona baada ya wiki 2, nikamwambia kuliendaje? Akaniambia nilipeana kitu kidogo kesi kaisha. Na mtu hana meno, umemtoa meno. Anakaa maisha yake kibogoyo kwa sababu yako wewe. Huku Kenya ndio wazee wanatupa mke na watoto 3. Na anaendelea kukula mandazi huku. Na anachukua mwingine anaongeza watoto 2 anatupa. Jaribu hiyo US. US watu wanaokokanga bila kuokoka. Kama mimi nilikuwa naangalia wadada huko naambia Bwana praise the Lord. Ukizaa na mama US, uzae na mama hivi, miaka 18 umejiweka kwa kifungo. Unapelekangwa kotini, ukipelekwa kotini unapigwa kitu kinaitwa child support. Na itategemea na vile jaji ameamuka. Na pia kiango yako ya kuan. Unasikia mtoto mmoja unalipishwa 120,000 kila mwezi. Ukiwa na watoto wengi ndivyo unalipa zaidi. So nakwambia unakaanga wanaume kule wameokoka, kuokoka. Wanaendanga mpaka kwa daktari, wanatolewa ile mbegu inatolewa ili akae hivyo, hataki shida. Chari achane na hiyo maneno, lakini Second Timothy 4:9. Huku ndio tuzee tulizoea. Unaruka mimba tu unaziruka, unaruka ile, unaruka ile, unaruka hii, unaruka ile, unaruka ingine iko pale Warufaga, unaruka ingine iko kule Sogonoi. Yaani tutoto twako tumejaa huku, wamama wanalima mafuti mafuti. Wewe ukipiga huku kukula nyama choma na you don't care about those children. Naomba kuna watu tutaombea wapate green card. Si wapate green card ili waende kule walipishwe na Mungu wapi? Waende wafanye hiyo mistake. Kwanza ukienda US uone mzungu anakuambia you look good, toroka. Natayarisha vijana wanataka kwenda US. Ukiona kasichana kazungu amekwambia, "Oh, you are so handsome," toroka. Hiyo ni jela. Alafu passport yako inawekwa kuna vile wanaifanyanga travel restrictions. Ukifika airport unaambiwa ni kutoroka, unatoroka, unaambiwa urudi. Huwezi toka US, unakaa huko. Unasomesha mtoto mpaka 18, afikishe 18 years. Na unajua 18 jiongeze miaka yako uko 45. We, wamama US, you know nimeishi huko miaka mingi. Wamama US akipata watoto watatu hana haja afanye kazi. Hana haja. Kuna wale wamama wanatumia hiyo kama biashara. Na hawaendangi na vijana ovyo ovyo, wanaangalia mtu ako na bidii. Wanaona uko na maono. Uko na vision 2050. Uko na goals of life and dreams of life. Alafu umesoma, wanaona uko na akili. Wanakupeleka hivi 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 hivi, anapata mimba. Akisha na wewe unafurahi. Hata mnaanza kupop balloon. Ati surprise baby boy, pa blue. Ukiona mimi sikuoa US. Unaona nilirudi huku. Mimi nilienda nikiwa sijaoa, nilikuwa na miaka 23. Nilipoona vile wanaume wamevurugwa mpaka mapasta, nilipata pasta mmoja kutoka Ghana alioa mzungu. Akapata naye watoto wangapi? Akapigwa child support ya $4,000 na unapata $6,000 mwisho wa mwezi kwa miaka 18, na inaendanga ikiongezwa. Unaona pasta mpaka vile ameweka mabega hivi na haezi toka huko. Aliniita nihubiri huko. Unaona amekaa hivi. Nikaenda naye kukunywa chai, ndiye alinipatia story. Akanionyesha picha ya mke wake.
Ni wale wa kufanya nywele hivi. Pastor, mi nikirudi Kenya, pamoja na maombi ilikuwa strategic. Niwe mama wa huku, maana mama wa huku hawezi kufanya. Wale wanakutime. Uzae watoto wangapi? Watatu. Alafu unaanza kusikia naanza tu vitu. Oh, you are not looking at me nicely. Unaanza kumuuliza, eh? Maana wanatafuta divorce. Anakuambia today you hit me in the night when we were sleeping. Unamwambia no, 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 I didn't. Mama anaanza kukupeleka hivi, unaanza kushindwa ni nini. Huyo pastor mpaka sasa inamuona na kipara. Unaona kipara nywele ziliisha hapa. Hananga nywele na akona washirika 10. Hapa. Si kipara ya familia, ya shida. Wamama wanafanya biashara na wewe. Wanajua wewe you are a holy man na uko na bidii, hutakangi failure. Sasa hao wamama vile wanafanyanga, wanakaa nyumbani. Alafu wako na watoto watatu. Kuna yule ana time watoto, mwanaume mmoja hapa, mwingine pale na mwingine pale. Tosha. Wapige child support. Huyo anakuletea $2,000, yule $3,000, yule $1,000. Sasa wewe kazi yako ni TV na kuenjoy life. Maana hiyo pesa ikija, mtoto gani atatumia $100 1,000 kwa mwezi? Mtoto akitumia sana ni $100. Lakini kule jaji ati yeye, lazima mwili yake iwe wakati kuna baridi asikie joto, sijui apelekwe, sijui au tanunuliwe ice cream, yote inabandikwa hapo, ice cream za kila wiki. Sijui tiki, inaitangwa kiti something tule tu tunakuliango, tunaitangwa nini? Tic tacs tunawekwa hapo. Bado mnataka kwenda US wanaume? Haleluya. Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Basi kama utaenda US, okoka vizuri. Kaa na utakatifu. Ukikaa na utakatifu uingii hiyo mitego. Siku moja nimalize na hii. Leo nawapa hadithi, kesho tuendelee. Siku moja namaliza na hii. Nikatembelea one of my uncles. Alikuwa anaishi mahali panaitwa Pennsylvania. Nikaenda kumsalimia, nilikuwa nimetoka shule. So ni masaa mengi, ni kama 6 hours kutoka New York mpaka Pennsylvania. Nilipoingia nikapata my cousin na kasichana kengine karembo sana kanakaa kamtaliano. Wanaongea hapo, kasichana kamtaliano wanaongea ongea. Sasa na mimi nikawasalimia, nikaketi hapo, nikaanza kukunywa chai nini nini nini. Alafu wakasema ni kutoka. Yule msichana mtaliano akauliza huyu cousin yangu, siwaambii huyu wa cousin atusindikize. Na mimi kusikia nimeambiwa nisindikizane, nikatoka. Sasa tumeenda mpaka pale, kasichana karembo sana. Sasa tumeenda mpaka pale, mayanko akatoka kwa nyumba akaniambia, Ben, hebu kuja. Nikamwambia hapa nafika hapa. Kuja, kuja. Nikarudi. Sasa kurudi nafikiri tutaongea hapo nje. Akaniambia hebu kuja kidogo tuingie kwa nyumba, kuna kitu nataka kuingia. Akafunga na funguo na akaweka kwa mfuko. Nikamwambia nilikuwa nasindikiza. Akaniambia kaa hapa. Nikamwambia anko ni nini? Akaniambia hii sio Kenya. Huyo msichana ameona kijana smart ametoka New York, atakuweka kwa mtego. Na ni kweli huyo msichana aliweka kijana mwingine mtego. Sasa hawana nywele. Unakaanga nywele zinaishanga. Anyway, wacha nifikishe hapo. Sasa nyinyi wajanja wajanja hapa, eh? Na waombea mpate green card. Yeah. Kwanza nikiona kijana mjanja napendanga sana aende wapi? Alafu wale wananyang'anyana bwana za watu huwa nawaombea waende Saudi Arabia. So hizo uende ukalipiwe na Mungu wapi? Wewe unanyang'anyana mzee wa mtu na kuombea uende wapi? Yeah. Unakuja hapa na makaratasi, Bishop, ashukuru Mungu. Shukuru Mungu sana nimepata visa naenda Saudi Arabia. Naambia Mungu asante. Piga yeye viboko. Ukifika Saudi Arabia unaonyeshwa maneno. Ile mateso ulitesa mama ya mtu yote inatolewa wapi? Yeah. Na ni Mungu anawekanga hiyo kitu ya kutaka kwenda Saudi Arabia. Unasikia hutaki Nakuru. Unasikia hutaki kabisa.
Bas, na unaelekezwa kwangu aliye na mafuta international. Na mimi nakufungulia milango. Viboko miaka 2. Ukirudi huku unakuwa ukisema isipokuwa Yesu aliyeniokoa. Na kuombea baraka katika jina la Yesu. I pray every Alexander who may cause you harm, may God protect you from them. Ninaomba Mungu awalinde na watu wabaya. Mungu awalinde na watu ambao wanasababisha maisha yenu yawe na uchungu. I pray in the name of Jesus, may you take charge of your life. Any wrong person in your life, any wrong human being in your life, anyone who is bringing trouble into your life, I speak protection from them. May they live your life now. Any friend to your children that is damaging their lives, we disconnect those wrong friends. Hao marafiki wabaya tuna disconnect katika jina la Yesu. Those wrong friends we disconnect in the name of Jesus. Na tunatangaza watoto wako wapatane na marafiki wazuri. Hawatavuta bangi, hawatatumia mihadarati. Tunawa disconnect with wrong friends and we connect them with godly friends that will teach them the ways of the Lord. Father, I also pray for each and every person here that you may connect them with agents of help. You may connect them with destiny helpers. We disconnect from wrong people in our lives in the name of Jesus. And I pray for agents of help in your life. May God help you to overcome any plan of evil that is organized against you. Kama kuna mipango imepangwa mibaya kinyume na wewe, tunaipangua. Kama kuna watu mahali wanajiorganize waharibu destiny yako, tunapangua hiyo mipango. Ninatangaza kama kuna mtu ametumwa na shetani aingilie maisha yako ili iharibike, ninamzuia kuingia katika maisha yako. They will not access you. I say they will not access you. Anyone that is an agent of the devil that is being used by Satan to come into your life, we deny them access in the name of Jesus. We deny them access in the name of Jesus. Anyone that may damage your career, anyone that may damage your life, we deny them access in the name of Jesus. We deny them access in the name of Jesus. And we declare victory, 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 victory. Receive your victory in Jesus' name. Receive your victory in Jesus' name over every human vessel that is assigned in your destiny, that is a demonic agent. Ninakuombea tu Mungu akupe watu wazuri. Paul alikuwa na kina Lydia walimsaidia. Paul alikuwa na kina Onesiphorus walimsaidia. Paul alikuwa na kina Titus na Timothy ambao walimsaidia katika huduma. Na mimi nakuitishia Titus wako, nakuitishia Timotheo wako, nakuitishia Onesiphorus wako, ninakuitishia Lydia wako. Lakini tunamkataa yule Alexander the Coppersmith. Tunakataa watu walitia uchungu Paul. Demas ambaye alimforsake. Tunakataa kina Demas, tunakataa kina Alexander the Coppersmith, tunakataa kina Elymas the sorcerer ambao walimsumbua Paul. I declare, may God disconnect you from those people. May God disconnect you from those people, and may God connect you with the right people. That is your path from today. Receive your Lydia, receive your Onesiphorus. Hebu inua mikono sema, I receive them in the name of Jesus. Receive your Titus. Receive your Timothy. Oh yes, receive your Onesiphorus. Yes, receive your Lydia. Receive those people who came to aid Paul. And now I disconnect you from Elymas the sorcerer. Wachawi waondoke, waganga waondoke, washirikina waondoke, waabuduo shetani waondoke katika jina la Yesu. In Jesus' name. Amen. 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 Tujitolee sadaka zetu as we go in Jesus' name. God bless you. Tujitolee sadaka zetu wale mnatutazama, you can give your offering through the paybill number and God will bless you.